Tunakukaribisha Yesu kwenye mchezo huu. Tunakukaribisha Yesu. Karibu Yehova Ilali. Karibu Baba, karibu.
Ukiwagusa Jehova, wamekuwa salama. Karibu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu. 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 Karibu.
Baba yangu, karibu uliye nuru yangu, karibu mfalme wa wafalme, karibu Yesu, karibu Mungu, karibu Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Baba yangu, ndio Bwana, karibu, karibu Mungu wangu, karibu Yesu, karibu tamalaki, karibu sana, karibu Yesu, utukufu ni wako, adhamani zako Mungu wetu. Ninalishangilia jina lako, jina lako ni kuu Baba yangu, mamlaka yako inatisha kama nini. Wacha nikushukuru Mungu, asante kwa live hii Bwana, asante kwa kuwaleta wa baba na wamama Yesu, asante kwa kutengeneza machozi kwenye macho yao. Asante Baba yangu, asante, asante kwa kukumbuka kizazi hiki cha mwanamke, kizazi kilichopotea na kupotoka. Ee Mungu mkuu, saa imefika ya uamsho, saa imefika utukuzwe wewe Jehova. Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Niko kinyume kabisa na nguvu za giza, niko kinyume kabisa na kila falme za giza, niko kinyume kabisa na kila ngome. Naangusha Babeli, haitakamata mitambo hii ya Promover TV. Nang'oa kila mapando, roho za usingizi walioko Afrika saa hii na ikataa.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna binti au kijana atakayelala saa hii kwenye hii live. Watoto wote watakuwa macho kwenye hii Afrika katika jina la Yesu, nje ya nchi katika damu ya Yesu. Iko nchi zingine saa hii ni mchana. Baba, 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 upendeleo wako kaonekane na neema yako ikatembee Jehova. Sifa ni zako. Karibu Baba yangu, karibu Ebeneza, karibu kwenye ibada ya mkesha wa maombi kwa habari ya mtoto. Pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, wajakazi wako tunakuja mbele zako. Karibu, utukufu ni wako, adhamani zako, tukiomba na kuamini, amen.
Karibu. Amen.
Utakuwa unamwangalia nini? Mungu wetu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunafurahia sana sana leo kuwepo kwenye mkesha wetu. Nikukaribishe Baba, tafadhali karibu tufungulie mkesha wetu wa maombi kwa neno.
Mungu wetu uliye mwema, barikiwe. Tunakupenda Baba yetu. Sante kwa nafasi nzuri ambayo katika hii tutakuinua wewe, tutakutukuza wewe. Baba, hudumia watu wako sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilimjia kusema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka Kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Amen. Neno la Mungu hapa limemjia mtumishi wa Mungu Yeremia kama vile linavyokujia wewe, na anasema amekutuma kwa kusudi kwamba uwaendee mataifa, na unaweza ukawa na sababu zako unazoweza kutoa kama alivyotoa Yeremia, akasema mimi ni mtoto siwezi kusema, lakini Mungu akamkemea pale pale, usiseme hivyo, maana wewe nimekufanya kwa kusudi hili kwamba utaenda kwa wale watu ambao nimekutuma kwao, wewe utakuwa nabii kwao. Na wewe ndivyo hivyo ilivyo duniani humu tulimo. Wewe mtoto wa kiume unangojea nini kumtii Mungu katika neno hili ambalo amekuwekea? Anasema nalikufanya kwa kusudi hili tangu tumboni mwa mama yako, manake nina makusudi ambayo ninayo kwa maisha yako wewe. Kwa hiyo usiangalie maisha yako na uzima wako na uhai wako ukafikiri ni mali yako mwenyewe. Hapana, yuko mwenyewe ambaye tangu tumboni alikuumba kwa kusudi maalum, umtumikie yeye, umfanyie yale yatakayompendeza, ulitimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na visababu vyovyote, jitoe moja kwa moja kwa Mungu, mwambie Bwana, mimi hapa kuyatenda mapenzi yako, kama ambavyo walisema wengine. Na kweli Mungu amesema kwamba usiogope watu hawa, wasikutishe maneno yao, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Mungu wetu hajabadilika, ni yule yule, anayo makusudi yake aliyonayo kuyafanya hapa duniani. Nani atakayeyafanya? Sio malaika mbinguni. Hapana, hii ni kazi yetu sisi wanadamu tulio na damu na nyama, ndiyo tutakaowatimiza makusudi Mungu aliyo nayo, yale mapenzi yake aliyo nayo kwa ajili ya wanadamu, sisi ndio tutakayopeleka kwao. Tuwaamshe, tuwaambie yuko Mungu anayesema ya kwamba yuko tayari kukupanda, kukuinua na kukufanya uwe kitu cha maana katika ulimwengu kwa kusudi la kulitukuza jina lake, kwa kusudi lake yeye mwenyewe, sio kwa ajili yako wewe. Na yatakapoisha kufanyika, ukaona mapenzi ya Mungu yamefanyika duniani, kusudi la Mungu lile alilo nalo moyoni mwake limefanyika kwa sababu wewe ulitii ukaenda, basi wewe simama na kusema mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimefanya lile ambalo nilipaswa tu kufanya. Utukufu na sifa ni za yeye aliyenifanya, ni za yeye aliyeniita, ni za yeye aliyenitia nguvu, ni za yeye ambaye yuko pamoja na mimi kunikinga na kila makusudio ya yule adui, na hakuna chochote cha adui kitakachokuweza wewe. Maana amesema nalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu haitaliweza. Sio kwamba malango ya kuzimu haitajaribu, malango ya kuzimu yatajaribu kila mbinu, lakini haitaliweza kanisa langu nitakalolitengeneza kwa kupitia wewe mtoto wa kiume. Mungu akubariki.
Amen. Ya tuna mwaka wetu wa maachilio 2026 ni mwaka wetu wa maachilio. Maana yake nini? Kwa nini neno kuachiliwa? Je, tulikuwa wapi? Je, tuliwekwa kwenye nini? Na ndiyo maana neno maachilio maana yake nini? Wakati nikiwa kwenye utulivu kwa kutafuta maana ya kiroho, maana ya Roho Mtakatifu kutuambia miaka mingapi? Miaka 6 ya utumwa, mwaka wa 7 ni wa maachilio. Oh, nikaona hii kitu ni sawa. Maachilio ni mtu anawekwa huru, si eti? Maachilio ni mtu ambaye hayuko kwenye kifungo tena. Ina maana kama kuna mwaka wa maachilio, basi kuna miaka 6 zilikuwa za utumwa. Toka lini? 2019. Ukianza kuhesabu maisha yako, angalia kuanzia 2016 uje na 2019 uje nayo mpaka 2025. Piga angalia tu hayo maisha yako. Je, umeyaishi kivipi? Kwa sababu baada ya kupewa hilo neno miaka 6 ya utumwa, Mwaka wa saba ni mwaka wa maachilio. Nikaanza kurudi nyuma kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye maisha yangu ya damu na nyama, kwenye maisha yangu nimeonewa vipi, kwenye maisha yangu nimetawaliwa vipi na shida. Umeona? Nilipoanza kurudi nyuma nikaanza kuona okay, kumbe ndio maana Mungu ametuambia kwamba miaka 6 wanangu mlikuwa mmefungwa, sasa huu ni mwaka wa 7, mwaka wa maachilio. Okay, nikaanza kujiuliza maana yake nini? Kumbe ile miaka 6 ya utumwa, kuna utumwa wa magonjwa, kuna utumwa wa bangi, kuna utumwa wa madhambi ya kule na kule, kuna utumwa ya umaskini, kuna utumwa. Sasa tunakuja kwenye eneo letu husika kwa habari ya watoto. Leo hatuna mtoto wa kiume tu, hapana. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majidai kwa mama yake, mtoto wa kiume ni fahari kwa taifa lake. Leo tuko na mtoto wa kike pia. Tumekuja mahali hapa tuwe na ibada ya pamoja ya mkesha wa maombi. Tuombe, tuombe, tuombe. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, na hata ile kweli itakuwa haipo ndani yetu. Kumbe kwenye ule utumwa wa miaka 6 lazima kuna upenyo wa dhambi. Dhambi ilitokea hapo. Kwenye Kutoka 6:6 utakutana na hilo neno kwamba sasa Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli. Ni kwamba wameishi kule utumwani, ni kwamba taabu imesimama kule kwao, ni kwamba machozi yao yamemfikia Mungu. Kwa nini waliishi utumwani? Imepelekea muonekano wa hiyo kifungo. Ndugu zangu, tulifungwa. Sijui wewe kama una usalama, sijui wana wako kama wana usalama. Nina mashaka na wewe kwamba lazima kifungo kilianza kwa baba na mama, ndiyo maana kikapelekea shida kwa mtoto, ndiyo maana kikapelekea huzuni kwa mtoto, kwa sababu haiwezekani mtoto akaingia kwenye changamoto ya mapito magumu ikiwepo dhambi. Kwa mfano, labda mtoto amekuwa mzinzi sana. Hebu tuache mambo ya ulevi, si kwamba nafagilia ulevi, hapana, lakini mara nyingi sana watu hawaangalii sana jambo la uzinzi ambalo ni la siri. Huyu mtoto amekuwa na usiri kiasi gani? Huyu mtoto amefagilia ngono kiasi gani? Huyu mtoto amekuwa na raha kiasi gani anapokuwa kwenye ngono? Anachambua wokovu, anasema mimi nikienda kanisani nitaenda kuiungamia dhambi. Haoni kama vile kuna shida. Huo ni mlango, na huo mlango ni mlango wa dhambi. Umetoka wapi? Huyu mtoto hakutoka yeye kama kule alikotoka, alianza kutoka kwenye kiuno cha baba yake. Wewe baba ulijiandaaje kumtoa huyu mtoto? Jamani, tulioko mbele za kamera hii ya Promover TV ni watu ambao Mungu ametupatia mzigo wa watoto. Tunapokea kesi ngumu za watoto. Wacha leo nikueleze mwanaume, nikueleze mwanamke, shida ya huyu mtoto wako chanzo chake ni dhambi. Dhambi imetoka wapi? Mtoto alitoka kwenye kiuno cha baba yake akaenda kwenye tumbo la mama yake. Kile kiuno kilikuwa kina usalama gani? Kile kiuno kilikuwaje? Kilikuwaje? Wakati huyu mtoto anatoka kwa mama, kwa baba anakwenda kwa mama, kuna maneno gani yalinenewa hapo? Ndiyo maana mtoto anaishi kwenye foleni ya dhambi. Ndiyo maana mtoto anaishi kwenye aibu ya dhambi. Ndiyo maana mtoto anatembea, yani anatembea na bila hata kuogopa. Baba utashika fimbo sana, mama utashika fimbo sana, utalaani na maneno ya laana. Tayari mtoto wako yuko kwenye utumwa, miaka 6 ya utumwa, ameishi huko utumwani, amechoka, amelia mno, anatamani, tamaa yake atoke huko, lakini anatokaje wakati chanzo cha mabaya kilitoka kwenye kiuno cha baba? Wakati maneno magumu, wakati anatunga yule mtoto, yalitoka kwenye kiuno cha baba.
Baba amezungumza maneno mengi sana kwenye kinywa chake. Baba ametoa laana nyingi sana kwa habari ya mtoto wake. Hana muda wa kumwonya mtoto, hana muda wa kuketi na mtoto, ana muda wa kumhukumu. Huyu mtoto ameachiwa walimu, mtoto ameachiwa wachungaji kanisani. Mungu awabariki sana, maana pia ni eneo zuri. Mtoto ameachiwa house girl, house boy. Hicho ni kifungo, amefungwa huko, yuko gerezani, yuko kule Misri, yuko kule hana matumaini tena, yuko kule amekata tamaa. Hakuna mtu ambaye haupendi mwili wake. Mimi nimekataa. Jambo la uzinzi liko mbali mno, mpaka mtu anaamua kwenda kwenye uzinzi. Taabu ipo. Hakuna mtu ambaye haoni mwili wake ni wa thamani. Hakuna kijana ambaye anakurupuka tu kwenda kwenye ngono, hapana. Hakuna msichana ambaye anakurupuka tu kujisajili kwenye chama cha ngono, hapana. Lazima kuna sababu. Sababu iko. Nimezungumza na wasichana wengi, nimezungumza na wavulana wengi, hasa wasichana ambao walipata watoto majumbani. Hakuna mwili ni wa thamani kwa mwanadamu. Kila mmoja amepewa neema kutoka kwa Mungu kuulinda mwili wake. Kila mmoja amepewa ile kuheshimu mwili wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua panga na akakata mkono. Hayupo mtu mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kuchukua nyundo akaponda ponda magoti yake mpaka kasagika. Hayupo. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuchukua sumu akoroge sumu ya panya aweke kwenye kinywa chake anywe afe. Hakuna. Isipokuwa kuna roho ndani yake. Roho chafu imeingia, roho ya mauti imesimama. Mwanadamu kama mwanadamu aliyeumbika na mfano wa Mungu, ameumbika na nini? Na hatima yake. Yaani alipozaliwa amepewa hatima ya maisha yake. Ana kusudi. Mungu ni Mungu. Angeweza kuruhusu hiyo mimba itoke, angeweza kuruhusu ndugu yangu asizaliwe, angeweza kuruhusu huyo mtoto asizaliwe. Mamlaka yote ni ya kwake, uweza wote ni wa kwake, utukufu wote ni wa kwake. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Mungu wetu, yeye ni Alfa na Omega. Anaweza kulitenda jambo lolote litakalo yeye. Lakini kwa nini ameruhusu? Mtoto ametoka kwenye kiuno cha baba, mtoto amekuja kwenye tumbo la mama, miezi 9 akaishi kwa mama. Kitovu chake walikula chakula kimoja na mama yake. Ulinzi ulikuwa kwa nani? Hewa aliipata wapi akiwa tumboni? Tumboni kuna nini? Tumboni kuna madirisha? Tumboni kuna geti? Tumboni kuna hewa? Tumboni kuna nini? Kama si Mungu kudhihirisha uungu wake, kama si Mungu kuwa amesimama anajua kabisa kwamba huyu mtoto amebeba kusudi, lazima nimlinde, lazima niwe naye, lazima nimfurahie, lazima nimlinde na kumtunza. Ndiyo maana mtoto akiwa tumboni miezi ile mingapi? Miezi 3 4 anaanza kucheza. Mwezi wa 5 anachangamka kucheza. Mwezi wa 6 anacheza bado. Mwezi wa 7 anacheza kabisa na wengine wanatoka, wanazaliwa wakiwa hai. Mwezi wa 8 atapungua kidogo, lakini mwezi wa 9 ataendelea na makuzi. Na kucheza kwake kutakuwa kucheza kuko juu sana, na kucheza kwake kutakuwa kunacheza kwa nguvu mno. Nguvu kubwa sana itakuwa inatumika pale wakati akicheza. Nikizungumza haya maneno, wanawake wenzangu mnajua mimba ya miezi 9 mtoto anapocheza, cheza yake ikoje? Ni tofauti na mimba ya miezi 5, ni tofauti na mimba ya miezi 4. Miezi 9 mtoto anapocheza anatafuta njia ya kutoka. Kama si Mungu kumpatia hiyo neema ni nini? Kama si Mungu pumzi kutoka mbinguni, kama si Mungu kuwa na kusudi na huyo mtoto, kama si Mungu anamaanisha kumleta hapa duniani akiwa na chapa ya Kristo, huyo ni Mungu anakusudi naye. Sasa leo huyu mtoto anakuja duniani, baada ya kufika tu hapa duniani ameanza makuzi, amekuwa, Mtoto anaishia kwenye ngono. Mtoto anaishia kwenye ngono. Mtoto anamaanisha kuishi maisha ya uzinzi. Mtoto anaamua kuwa kahaba kweli kweli. Kijana anaendelea kukua, mwili wake sasa unatamani, tamaa yake haiishii kuja kanisani kumsifu Mungu, anaamua kujichanganya kwenye ngono. Hapana, kijana huyu anaupenda mwili wake, mtoto huyu anaupenda mwili wake, amemaanisha kumtafuta Mungu na nguvu zake. Sasa unapoona hayo mabaya yamekuwepo, iko roho nyuma yake inayotenda kazi, iko roho nyuma yake inayotenda kazi. Unaona, anaona maisha yake kuwa kwenye ngono ni sawa, anaona kwenda kwenye usagaji sawa, anaona aingie kwenye ushoga sawa, anaona aende kwenye uchawi sawa tu, anaona aende kwenye bangi sawa tu. Iko roho nyuma yake. Na unapoanza kumlalamikia huyu mtoto, unamuongezea laana. Yaani mlango wa laana unaendelea kumfunga huyu mtoto. Mtoto nyuma yake kuna roho, na hiyo roho leo Mungu ametupaka mafuta kwa ajili ya hizo roho. Ni leo, ni leo. Hivi umekaa karibu na mtoto wako? Hivi umemsogeza karibu mtoto wako? Au umemwacha amelala? Au umemwacha ameenda kwenye mpira? Au umeamua kumwacha huwezi tena? Au umeamua kusema kwamba hapana, sheria ya nchi yangu siwezi kuzungumza chochote kwa mtoto? Umeamua nini? Umemsogeza kwenye kamera? Umemwambia leo tuna maombi? Umemwambia kwamba leo utaongea na walimu wako waeleze shida yako? Umemwambia nini? Sijajua kile ulichokiweka leo kwa mtoto wako. Ile roho iliyoko nyuma, ile roho iliyoko nyuma ndiyo inayomsukuma mtoto wako, ndiyo inayomsukuma mwana wako. Katika Zaburi ya 27, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni wokovu wangu. Utaona hapo maneno vile yanavyokuja. Bwana ni nuru ya Mungu haipo kwako. Nuru ya Mungu kwenye boma yako imekukimbia. Ndiyo maana umesomesha mtoto mpaka chuo kikuu, ndiyo maana umesomesha mtoto mpaka kule na kule, ndiyo maana umempeleka mpaka nje ya nchi mahali uliko, ili kwamba mtoto asome aje kuwa faida kwako. Matokeo ya yote, mtoto unaye hapo nyumbani hana ajira, hana chochote. Ulikuwa umempeleka nje ya nchi yako, watu wa ile nchi wamemrudisha mwanao. Ni nini? Ananuka. Ni nini? Anagiza. Hakuna mzazi ambaye anathubutu kusomesha mwanaye na akabaki nyumbani. Hapana, ni ile roho, roho ya utumwa. Wapendwa wangu, maisha tulionayo sio ya kwetu, wana wako wanaoyaishi sio ya kwao. Hapana. Daudi anasema Bwana ni nuru yangu. Sasa kama Bwana ni nuru yangu, kumbe kuna giza. Na kama kuna giza, haiwezi ikatokea neema kwa mtoto wako, kwa sababu kuna giza. Hebu andaa mahali pa kuomba leo, jipange kwa maombi. Hilo giza linaondoka kwa neno la Bwana. Hilo giza la mtoto wako linaondoka ili mwanga wa Kristo uje hapo. Ile roho mbaya, ile roho iliyoko nyuma yake ndio imemfunga mdomo mtoto wako asiongee, ndio imemfunga mdomo darasani asielewe, ndio imemfunga mdomo hatima ya maisha yake asijue. Hawezi kwenda mahali popote kwa sababu anatembea na giza, kwa sababu yuko kwenye mabaya. Ile roho huwa inakaa hapa karibu na sikio, inakwenda inamnong'oneza mtoto wako, ndiyo inayomwambia afanye hivi, Ndiyo inayomwambia nenda kwenye uzinzi, ndiyo inayomwambia nenda kwenye wizi, ndiyo inayomwambia nenda pale na pale pale na pale. Ile roho, kuna roho nyuma yake ndiyo iliyomfunga kinywa, ndiyo imemfanya asiongee. Iko roho inayotenda kazi. Ile miaka 6 ya kifungo imepita. Amka, amka, usikubali na shida ya mtoto wako. Amka. Mungu anataka aone imani yako. Mungu anataka aone vile ukiamua. Leo tuko kwenye maombi ya mkesha wa live kwa habari ya kuombea watoto leo. Mungu wetu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hizi roho za unyemelezi zilizotoka kwenye viuno vya wazazi, hasa wa baba, vimetuleta kwenye wakati mgumu mno, vimetuleta kwenye shida sana. Tumetoka huko na vinasaba vya uharibifu, tumetoka huko na mabaya ambayo yako ndani yetu. Sasa kama tumetoka huko na mabaya, unategemea nini? Unategemea huyu mtoto ambaye amezaliwa sasa, huyu mtoto ambaye umehangaika naye amemaliza chuo kikuu, yuko nyumbani, atapitaje? Kwa sababu kuna vinasaba vya uharibifu vilivyotoka kwako. Atapitaje? Ni changamoto sana. Hiyo yote ni kifungo, ni miaka 6 ya kifungo. Hebu nikurejeshe nyuma kidogo. Wakati Mungu anamtokea Musa na anamwambia Musa, anaita sauti ya Musa, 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 Musa. Musa anaitika. Jambo la kwanza, Musa aligeuka. Hiyo ni jambo la kwanza. Alipogeuka Musa, Biblia inasema akaanza kwenda, alipiga hatua. Alipoanza kwenda, akaona kichaka kinawaka moto. Sauti ikatoka mle ndani kwenye kile kichaka ikamwambia, vua viatu. Ndo akagundua kumbe anaongea na Mungu, kumbe ni Mungu wa Isaka, kumbe ni Mungu wa Elia, kumbe ni Mungu aletaye majibu, kumbe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Alipogundua sauti ile ikamwambia, vua viatu vyako. Maana yake nini? Mungu alitaka amkanyagishe ile ardhi, kwa sababu lile eneo lote lilikuwa limezungukwa na moto. Eneo lote lile lote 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 lilikuwa limezungukwa na moto, ndani yake palikuwa pana moto. Sasa Musa lazima ajiambatanishe miguu yake na ile ardhi inayowaka moto. Alipoanza kujiambatanisha, Mungu akapenya na ule moto. Mungu akapenya na ule moto. Haleluya. Mungu akapenya na ule moto, kuanzia kwenye unyayo wa nani wa Musa, ukaenda ule moto mpaka kichwani. Ule moto ukasimama vizuri, ule moto ukaenda mpaka kwenye utosi, ule moto ukasimama kabisa kila kona. Mungu alitaka amlipue Musa moto. Mungu alitaka Musa awe moto, awe moto, ndipo amuagize aende kwa nani? Aende kwa Farao. Alitaka avue viatu vyake, na ndani ya kuvua vile viatu amwambatanishe na moto, hivyo amsimamishe yeye awe ni moto. Nikisema moto sijui kama unanielewa, twende rohoni. Alitaka awe na amri na mamlaka, mamlaka yake yawe ni ya moto. Anapokwenda nyumbani kwa Farao, ule moto alionao, ile mamlaka yenye moto, ile uwezo wa kimungu ulioko ndani yake ukamsemeshe Farao. Sahihi, nataka wewe miali ya moto, wewe uwe moto. Nyumba yako hiyo ni moto, hapo ulipokaa ni moto, miguuni pako ni moto. Natamani hiyo ardhi uliyoikanyaga iwe moto, ili tunapoanza safari ya maombi twende tumwambie Lucifer, achia watoto wetu. Chumba chako ulipo hapo kiwe moto, ofisi yako uliyoko hapo iwe moto, kila eneo pokea moto. Mungu anamwambia Musa, vua viatu, vua viatu, twende kwa imani. Hata wewe mimi leo ni Musa, ninakuambia vua viatu hapo kwako, vua viatu, viatu vya mabaya, viatu vya aibu, Viatu vya umaskini, viatu vya dhambi, vua hivyo viatu, usiende navyo kwenye haya maombi. Vua, ninakuomba. Imefika saa. Atukuzwe mwana wa Adamu, atukuzwe mwana wa Adamu. Haleluya, haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Vua hivyo viatu ili tunapoanza maombi tumaanishe wote kwa pamoja. Nyumba yako hiyo ni miali ya moto. Nyumba yako hiyo ni miali ya moto. Hapo ulipokaa ni miali ya moto. Damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu imiminike kwenye nyumba yako, ili tunapoingia kwenye maombi kweli tuingie kwenye maombi tukijua kabisa kwamba leo ni siku yetu, tunatoka na watoto wetu. Leo ni siku yetu, tunatoka na wana wetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nampenda Mungu maana hajawahi kunyamaza. Hebu nigeuze uso wangu kumwangalia mwalimu mwenzangu. Hebu atuambie, Roho Mtakatifu anaweza kutusaidiaje kwenye kipengele cha leo cha maombi?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tunamkaribisha na wewe mkaribishe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amesema anaondoka, anarudi kwa Baba. Hata tuacha peke yetu, hata tuacha yatima, hata tuacha kama watu waliofiwa na wazazi wao. Hapana, atakuja tena kwetu. Kwa njia gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe na mimi usiku wa leo tunamhitaji huyu, maana alisema huyo atakapokuja atawasaidia, atawaongoza, atawatia katika kweli yote. Kwa hiyo katika maombi ya usiku wa leo tunamhitaji Roho Mtakatifu kama nini? Maana yeye ndiye yule Yesu aliyemsema akasema, mtapata nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe tukishajaa Roho Mtakatifu, kinachofuata ni nguvu, na nguvu ya kufanya mambo mengi. Usiku wa leo jambo tulilonalo ni maombi, naye Roho Mtakatifu ndio kazi yake. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema, na sisi Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Udhaifu wetu ni nini? Hatujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu atakuja afanye hiyo kazi ya kutuwezesha kuomba ambayo hatujui kuomba inavyopasa. Tunazo shida nyingi, tuna matatizo mengi, tuna udhaifu mwingi, si tu katika maeneo yote ya mwili, ya nafsi na roho, hata hisia katikati ya jamii zetu. Yeye anayejua jinsi ya kuomba inavyotakiwa, maanake inavyotakiwa nini? Jinsi apendavyo Mungu kwamba uombe. Maanake nini? Jinsi Mungu anavyotaka kusikia hiyo shida ikipelekwa kwake. Anayejua ni Roho Mtakatifu. Ndio sababu unamhitaji sana huyu Roho Mtakatifu. Mtegemee, tegemea kutoka kwake, na yeye yupo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mwanadamu aliyeko tayari kumpokea, aliye na shida, aliye na dhiki. Udhaifu wako wa kuomba jinsi inavyotakiwa, ili ile shida yako iweze kupata mpenyo, iweze kutatuliwa, ili ile changamoto yako iweze kupata utatuzi. Anayejua, anayefahamu njia ni Roho Mtakatifu, na yupo kwa ajili ya kila atakaye. Anasema katika Yohana 7:37 mpaka 39, haya, kila aonaye kiu aje ateke maji ya uzima bure. Yeyote aniaminie, kama yanavyosema maandiko, mstari wa 38 pale, mito ya maji itatoka ndani mwake. Tunahitaji kutoa mito usiku wa leo, sio mto, mito. Yeye aniaminie mimi, Yesu anasema kama yanavyonena maandiko, mito ya maji, sio mto, sio mto wa maji, mito ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mito kwa ajili ya kila aina ya shida na tatizo ambalo unalo wewe. Tumtegemee, hebu tuje kwake, hebu tumkaribishe, hebu tumpe nafasi, tumpe mkono wa shirika kama ninavyosema siku zote, mpe mkono wa shirika. Uwe na kiu na yeye, uwe na hamu, uwe na shauku naye Roho Mtakatifu, Naye ataingia kufanya pamoja na wewe. Yuko duniani hapa kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Wewe ufanikiwe, wewe uwe shujaa, wewe uwe kinga, wewe uwe mwanga, wewe uonekane kuonyesha ulimwengu wa mbinguni unafananaje. Tutaweza tutakapomtumia Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu wetu. Tunampenda Roho Mtakatifu, naye anatupenda. Ana hamu kama nini kushuka juu yetu. Mpe nafasi basi usiku wa leo akuwezeshe kuomba ipasavyo. Haleluya. Wewe unaweza usijue hata shida ulizo nazo, haujui kama kesho kuna tatizo gani, ni nini ambacho utapambana nacho, lakini nakwambia hivi, yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anaitwa Roho Mtakatifu. Huyu anajua kesho yako yote, anajua mwisho kabla ya kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Na anataka wewe umtumie.
Amen.
Unamtumiaje? Pale unapomtumia katika kuomba. Tunaombaje kwa Roho Mtakatifu? Tunaponena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, basi yeye anayatimiza mengi, na anaomba kwa lugha isiyo kwa kuugua kusikotamkika. Anasema pale katika Warumi 8:27 pale anakuambia kwamba yeye huugua, huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, na yule aijuae nia ya Roho, anayejua nia ambayo Roho anayo, kwamba kwa nini anaugua namna, anajua ni nini anachokitaka, naye atakupa ile shida ambayo unayo. Nikukaribishe kwamba umpe nafasi huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aweze kufanya yale ambayo ana hamu kama nini, ana shauku kama nini kuyatenda katika ulimwengu wetu tulio nao. Katika ulimwengu wetu tutaonyesha mabadiliko, tutaonyesha mambo ya ajabu kama tutamtegemea Roho Mtakatifu. Mpe nafasi basi. Ole wako wewe mwanadamu ambaye unaona unajitosheleza, kuhitaji nguvu ya ziada kwa sababu labda hujafundishwa, kwa sababu umesahau au chochote kile kiwacho. Hapana, weka vyote pembeni leo na kutia shauku kwamba umpende Roho Mtakatifu, uwe na kiu na Roho Mtakatifu, uwe na njaa na Roho Mtakatifu, umpende kwa moyo wote, maana yeye yuko tayari. Tunapozungumza mambo yake, na yeye yuko hapa tayari kuchukua nafasi. Hebu mpe nafasi ambayo anaweza akaichukua. Si anaweza tu, ana hamu kuichukua. Katika Biblia Luka 11 mstari wa 11 mpaka 13, neno la Mungu linasema kwamba nyinyi mlio waovu, watoto wenu wanapowaomba kwa ajili ya vipawa wanavyovihitaji, mtoto anakuomba yai, haumpi nge. Mtoto anaomba samaki, haumpi nyoka. Akiomba mkate, haumpi jiwe. Ikiwa nyinyi mlio waovu, Biblia inasema, inauliza, ikiwa nyinyi na uovu wenu wote na mnavyojijua mlivyo waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema wanapowaomba, si zaidi sana Baba yenu atawapa Roho Mtakatifu wao wamwombao? Kwa hiyo wewe kama usiku wa leo ni kati ya wale ambao wameshawishika na kupenda kwamba Roho Mtakatifu afanye kazi, mwambie usiku wa leo, anasema yeyote aombaye Roho Mtakatifu anapewa. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu kwa furaha, nenda mbele za Mungu kwa shauku, ukijua ya kwamba naenda kupokea zawadi yangu kutoka kwa Baba yangu, maana ana shauku kunipa, ninaenda kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nenda kwake kwa shukurani, nenda kwake kwa furaha, nenda kwake kwa kuchangamka, nenda kwake ukijua unapewa. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako, na usitarajie kwamba utapata kitu kingine tofauti. Utapewa Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha, na unaponena nena sana, kwa sababu yeye amekusudia ile lugha kwa makusudi kamili. Ile lugha itakusaidia katika maeneo mengi ya maisha yako. Utashangaa mambo ambayo utayatatua katika maisha yako baada ya kuanza kunena kwa lugha, na ukanena kwa lugha kwa bidii. Mungu akutie nguvu sasa unapoenda kumpa nafasi Roho Mtakatifu aombe pamoja na wewe, mshiriki pamoja usiku wa leo, ufanye hii kazi ambayo ni njema kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Amen.
Amen. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza kwenye mkesha wetu wa maombi, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, ni mwalimu wetu, tutaenda pamoja naye.
Inapofika mahali umechoka kabisa kwa habari ya mtoto wako, kwa habari ya ndugu yako, kwa habari ya mtu wako wa karibu. Ninaposema kwamba mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake, umeona? Ni fahari kwa wazazi wake, ni fahari kwa taifa lake. Ukiangalia haraka haraka, unaiona ina ugumu wake. Ugumu wake unakuja hivi, ni kama wamepotea fulani hivi, yani ni kama mwanga hakuna, mwanga hakuna. Unaweza ukamsimamisha mtoto wa kike hapa, ukamsimamisha na mtoto wa kiume hapa, alafu ukamsimamisha mtoto mdogo, ukamwambia huyo mtoto, kati ya hawa wawili nenda kamguse mmoja wapo atakayekupatia shilingi 2000 ya Tanzania saa hii ukanunue madaftari. Hawa watu si ndugu, kijana na kijana au baba na baba na mama, hapo si ndugu wala si chochote. Umewasimamisha tu hapo mwanaume na mwanamke, au kijana wa kike kijana wa kiume, alafu kamwambia mtoto ambaye hana ufahamu kabisa, miaka labda ni 4 5, wa chekechea, ukamwambia nenda kati ya hao wawili nani utaenda kwa nani ili akakupatie fedha ya daftari. Huwezi amini, mtoto atamnyoshea mtoto wa kike, ndiko atakakoenda kule. Ukimuuliza kwa nini umeenda kwa mtoto wa kike, atakwambia huyu hata kama anayo hatanipa, huyu hata kama anayo ataninyima, huyu hata kama anayo hana huo upendo kama vile hapa. Tuna kila sababu ya kuelekeza nguvu zetu huku kwa watoto wa kiume. Mtoto wa kiume ndo mwenye boma, mtoto wa kiume ndo mjengaji, mtoto wa kiume taifa linamwangalia. Turudini tunapoanza maombi sasa, tunapoingia kwenye maombi turudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusipowaangalia kwa ukaribu hatutaweza, hatutaweza, hatutaweza. Kabla hatujaanza maombi, mimi ningeomba tupokee baadhi ya simu. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Ninautafakari wema wa Mungu na ukuu wa Mungu. Ninatafakari uweza na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bila shaka una mahitaji ambayo unajua kabisa kwamba haya mahitaji ndio yameniweka hapa kwenye mkesha. Bila shaka unaona kabisa kwamba hapana, haya mahitaji hapana, hapana. Mimi ningeomba nikupe nafasi ya upendeleo tushirikishane mahitaji. Alafu sasa tuingie kwenye maombi. Tushirikishane mahitaji, halafu tuingie kwenye maombi. Kulingana na muda wetu. Shirikishane tu, tushirikishane mahitaji, tuingie kwenye maombi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Tusiposimama na maombi hatutaweza. Tusiposimama hatutaweza kabisa, hatutaweza. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tushirikishane mahitaji ili tuweze kuingia kwenye maombi. Liko tumaini la Yesu Kristo. Liko tumaini, hatuna tumaini jingine. Uko uwezo wa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Basi kabla tujaendelea sana, niombe Baba utuongoze sala ya toba, alafu tuendelee na kipindi cha maombi.
Haleluya. Najua tutaenda mbele za Mungu, lakini kama ni kwenda mbele za Mungu ni lazima tupatane na Mungu. Tupatane na Mungu, na kupatana na Mungu manake ni sisi tuwe rafiki wa Mungu, tuwe watoto wa Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu dhambi zimewatenga wanadamu na Mungu. Na tukisema hatuna dhambi, tunaambiwa pale katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza pale anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na kutusafisha na dhambi zote na udhalimu wa kila namna. Kwa hiyo kwa pamoja tutaenda mbele za Mungu sasa hivi pamoja. Utanifuatisha katika sala hii, ni ya kujipatanisha na Mungu. Ninahitaji kupatana na Mungu na wewe unahitaji kupatana na Mungu. Fuatana pamoja na mimi sasa ninaposema sala hii. Hebu sema pamoja na mimi maneno haya, ukimaanisha kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Sema: Mungu Baba, ninakupenda, lakini dhambi zangu zimenitenga na wewe, na mshahara wa dhambi ni mauti, na siwezi kushinda dhambi kwa nguvu zangu mwenyewe. Lakini umemtuma Yesu Kristo akafa msalabani, akalipa deni la dhambi zangu na kuninunulia uhusiano na Mungu Baba. Bwana Yesu, ninakukaribisha moyoni mwangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Na kushukuru sana Bwana Yesu kwa kuingia maishani mwangu, kwa kufa kwa ajili yangu na kunilipia deni langu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu, amen.
Tunaingia sasa kwenye kipengele chetu cha maombi. Ziko roho za ushoga ambazo zimetanda kwa watoto wetu. Twende sasa kwenye maombi kwa pamoja. Ziko roho za magonjwa kwa watoto wetu. Ziko roho za mateso mbalimbali kwa watoto wetu. Ninaomba tu tuumege mkate kwa pamoja. Ninaomba tuombe kwa pamoja. Yaani sisi tulioko hapa tuombe pamoja na wewe ukiwa wamemshikilia hapo mtoto wako. Kuna wakati mwingine, kuna mambo mengine ni asili sana kwa watoto, ni asili sana. Tuko tayari kuonyesha ushirikiano.
Baba ukatembee, niko ambaye niko, baba yangu upo. Nani baba kama wewe? Nani baba kama wewe? Samehe baba yangu, huruma yako Mungu wetu Baba ikatembee. Samehe Mungu mkuu, samehe Bwana wa vita, samehe El Shaddai kwa kupigwa kwako msalabani. Yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yamekwisha yote Mungu, yamekwisha yote Jehova, yamekwisha yote Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu yako inenayo mema, damu yako yenye uweza, damu yako yenye nguvu, damu yako ikatembee, damu yako ikaonekane. Baba yangu na Mungu wangu, mbele zako Baba tunaomba uwepo wako, tunaomba nguvu zako, mamlaka yako Mungu wetu, Bwana wa vita ikasimame. Asante mfalme wa wafalme, asante nuru ya ulimwengu, maana umekwisha kutusamehe mabaya yetu, umekwisha kutusamehe dhambi zetu. Saa hii na wakati huu ninawaleta wale watoto ambao hawaongei, wale watoto ambao hawaongei. Ndugu yangu, kamata mtoto wako huyo ambaye haongei, ambaye hawezi kabisa kusema, yamkini toka alipozaliwa hakupata kabisa neema ya kuongea. Lipo wingu la uwezo wa damu ya Yesu, iko mamlaka ya damu ya Yesu. Kwenye kipengele hiki cha maombi, ninaomba tuombe na wale watoto ambao hawawezi kabisa, hawaongei kabisa kutoka wamezaliwa. Iko neema ya Mungu leo, iko neema ya Mungu leo, iko mamlaka ya damu ya Yesu leo. Ninaomba twende mbele za Mungu tuombe kwa habari ya wale watoto ambao hawaongei kabisa, kwa wale watoto ambao hawawezi kabisa, walipozaliwa tu hawakupata neema ya kuongea. Hebu mkamate huyo mtoto, hebu mkamate tu, uliyeko karibu naye, mkamate huyo mtoto. Mungu wetu na Baba yetu, ninasogea Baba kwenye madhabahu yako takatifu, kwenye madhabahu yako Mungu wetu, madhabahu yako inenayo mema, madhabahu yako yenye uweza. Ebeneza El Shaddai, ninawaleta watoto hawa mikononi mwako. Wako watoto wengi Jehova, kwa idadi zao Mungu wetu, wako watoto wa kiume ambao hawawezi kuongea, wamenyimwa neema ya kuongea kwa sababu adui amekamata midomo yao. Wengine toka walipozaliwa hawakupata neema ya kuongea. Malaika, malaika njoo, wewe malaika, malaika wa zamu, malaika njoo, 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 njoo. Yule daktari, yule daktari, namtaka sasa yule malaika daktari, yule malaika daktari njoo, njoo malaika daktari njoo, njoo tusafiri pamoja, njoo twende pamoja, twende pamoja mpaka huyo mtoto, twende pamoja mpaka huyo mama ambaye amekamata mtoto wake haongei. Kamata tu kwenye kinywa, kamata tu kwenye mdomo. Malaika wa zamu yupo, malaika wa zamu anatembea, malaika wa zamu anaenda, anaenda mpaka pale Mombasa, anaenda mpaka pale UK, anaenda mpaka pale Marekani. Malaika wa vita, malaika ambatana na yule daktari, ambatana nena naye sasa kwa habari ya huyo mtoto wa kiume ambaye haongei, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Adui uliokamata mtoto wangu wa kiume, achia kwa jina la Yesu. Malaika twende, malaika twende, malaika twende, daktari twende, beba na visu vyako, beba na vitu vyako vyote vya operation wa koo. Wewe daktari twende, twende, twende. Malaika wa vita ambatana naye, malaika wa vita ambatana naye, twende, twende, twende. Saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya kuwekwa huru. Twende, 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 twende katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Adui wa msalaba uliyeshikilia kinywa cha huyo mtoto, uliyeshikilia kinywa cha huyo mtoto, ninakularua rarua, ninakularua rarua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia kinywa chake, achia kinywa chake, achia koo lake, achia kwa jina la Yesu, na kuamrisha kwa jina la Yesu, na kuamrisha kwa damu ya Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto kutoka mbinguni, ule moto aliouomba Elia. Natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa damu ya Yesu, natuma moto kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto kwenye hilo koo. Adui wa msalaba, achia, achia, mwachie, achia, achia. Ni amri moja, achia. Achia koo lake, achia koo lake, achia koo lake, achia, achia, fanya haraka, achia, achia, achia. Damu ya Yesu ipenye, damu ya Yesu ipenye, ipenye kwenye hivyo vifungo, ipenye Hilo pori mahali alikoweka wewe mtoto wa kiume, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu. Tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, damu ya Yesu, tetemeko la jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, tetemeko la damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwenye hilo pori, kwenye hilo pori alikokamatiwa huyo mtoto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, saa imefika. Tukuzwa Baba, tukuzwa Ebeneza, tukuzwa El Shaddai, tukuzwa Baba yangu, saa imefika. Mungu ungurumaye, Mungu ungurumaye, saa imefika, saa ya maachilio, saa ya maachilio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, saa ya maachilio, saa ya maachilio. Damu ya Yesu yenye rehema, damu ya Yesu yenye uweza, damu ya Yesu yenye nguvu, ipite kama moto, ipite kama moto, ipite kama moto, pita kama moto Yesu, pita kama moto Baba, pita kama moto Yesu, pita kama moto Baba, pita kama moto Adonai, pita kama moto Yesu. Damu yako Baba, damu ya Yesu, kwenye hilo pori, kwenye hilo pori, mahali alikoweka, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, achia kinywa chake, achia vinywa vyako, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Maana imeandikwa, mpigani shetani naye atawakimbia. Na kubomoa bomoa, na kubomoa bomoa, wachie, wachie, achia vinywa vyao, achia vinywa vyao, achia vinywa vyao, achia kwa jina la Yesu, achia. Umewaletea ufahamu wa wanyama. We, nani amekwambia? Nani amekupa mamlaka? Kwa jina la Yesu, ondoa mkono wako hapo, ondoa, ondoa, ondoa haraka, ondoa haraka, ondoa, ondoa. Na waita kutoka porini, na waita kutoka kwenye utumwa wa kutokuongea, na waita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Baba wa uzima, mkono wa Yesu wa uzima, mkono wa Yesu wa uzima ukatembea, na zaidi ya kutembea, ni moto kwa jina la Yesu, ni moto kwa damu ya Yesu, ni moto kwa damu ya Yesu. Damu yako Ebeneza, damu yako Jehova, damu yako ipenye, penya Baba kwa watoto hao, penya Ebeneza, Mungu wetu na Baba yetu. Ninawaleta wale watoto na vijana kwenye madhabahu yako ambao wameishia kwenye gongo la bangi. Sikia bangi, ninakutenga kati ya wewe na huyo kijana. Sikia bangi, aishiwe Bwana wa vita, aishiwe Bwana wa vita, aishiwe Bwana wa vita, aishiwe Bwana wa vita. Ninakutenga wewe bangi, ninakutenga na huyo kijana, ninakutenga na huyo binti, ninakutenga kwa jina la Yesu. Madhabahu za bangi nazivunja vunja, madhabahu za ulevi nazibomoa bomoa, madhabahu za bangi pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa teketea, pigwa sambaratisha, piga ufalme wako, piga ngome zako, ponda na mawe, ponda na mawe, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga madhabahu ya bangi, ponda teketea, ponda teketea, piga angamiza, piga ufalme wako, piga ngome zako, ponda teketea, piga teketea madhabahu za uzinzi, na zikamata madhabahu za uzinzi, teketeza zote, teketeza zote. Wewe roho ya ukahaba kwa huyo mvulana, roho ya ukahaba kwa huyo msichana, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Naangamiza, naangamiza, teketeza wote, teketeza wote, sambaratisha huo ufalme, sambaratisha hiyo ngome, sambaratisha hiyo kusudi, bomoa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye mikono ya huyo mama aliyekamatia mtoto wake. Natuma moto. Sikia adui wa msalaba, hiyo mikono ni moto, hiyo mikono ni moto. Unamwachia huyo mtoto, unamwachia kwa jina la Yesu, unamwachia, achia, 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 Jina la Yesu. Watoto wengine walifungwa na sadaka. Watoto wengine walifungwa na sadaka, sadaka za kichawi, sadaka za kichawi zikawafunga hao watoto, sadaka za kichawi. Haiwezekani mtoto akaleta matokeo haya kama hakuna sadaka za kichawi. Kwenda mbele za Mungu kung'ang'ana na kubomoa madhabahu ya sadaka za kichawi katika jina la Yesu. Ninabomoa bomoa, ninabomoa bomoa sadaka za kichawi, maagano ya kichawi, sadaka zao walizonenea mwanangu, nabomoa kwa jina la Yesu. Ninalaani sadaka za kichawi, ninalaani sadaka za kichawi kwa moto na Roho, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sadaka zenu za giza nazibomoa bomoa, nazibomoa bomoa, nazibomoa bomoa, rarua rarua zote, rarua rarua zote, rarua rarua zote, rarua rarua zote, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, damu yenye uweza. Baba yangu na Mungu wangu, ninaweka kusanyiko lote la mkesha huu wa maombi ya watoto Bwana kwenye madhabahu yako takatifu Ebeneza. Neema yako ya ukombozi na nguvu zako Mungu wetu zikatembee na zaidi ya kutembea. Asante Mfalme wa amani, kwenye huu mwezi wa kwanza Jehova, watoto wetu tumewakabidhi mikononi mwako, na huu mwezi wa pili Ebeneza, enda nao, enda nao, enda nao, enda nao Bwana, enda nao Bwana wa vita, enda nao chemichemi ya uzima, enda nao mfalme wa amani, enda nao Alfa na Omega, enda nao Jehova Nisi, enda nao usinyamaze. Utukufu ni wako Yesu, adhamani zako. Asante Mungu wetu, tukiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Mungu awabariki sana kwenye ibada yetu ya mkesha kwa habari ya maombi ya watoto. Mbarikiwe sana wana wa mfalme Yesu. Baada ya ibada tuna chombo cha sadaka. Hebu hapo kwenye eneo la sadaka nikusemeshe kitu, ni muhimu mno, kwa sababu mahali alipofungiwa mtoto wako walifunga kwa kutumia sadaka, walitoa kafara. Kama walitoa kafara, ni muhimu zaidi sisi tutoe dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu Jehova. Namba yetu ni ile ile ambayo kila siku inasemwa 0768972891 ni kikapu chetu. Kikapu chetu cha sadaka 0768972891. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu Baba, utufungie ibada yetu kwa maombi.
Mungu wetu mwema, mwaminifu sana Bwana, asante sana kwa sababu siku zote wewe hujawahi kudaiwa na mwanadamu. Baba yangu, ulipoahidi umefanya. Ubarikiwe. Asante kutuwezesha, asante kumwezesha mtumwa wako aliyekusikiliza muda wote huu. Asante kwa watoto wako walioweka haja zao mbele zao. Baba yangu, tunaondoka tukiwa na furaha kwa sababu Baba yetu amesikia. Maana wewe unasema kabla hamjaomba nitajibu, mkiwa katika kusema nitasikia. Baba yangu, wewe ni mwaminifu mno kwa maneno yako, nasi watoto wako tunafurahi mno tukijua Baba yetu amesikia. Asante kwa kuwatendea watu wako yote mema katika jina la Yesu. Ondoka pamoja na watu wako sasa, ibada yako iendelee katika mioyo ya kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante.